Vyama vyote hata vyama vya kisiasa pia huwa vina mkutano. Wanaweza wakaitisha mkutano wa dharura tu wa chama kwa ajili ya kujadili mambo yanayogusa chama kwa maslahi ya chama zaidi. Ajenda kuu ni kujadili mipango ya chama. Kuhakikisha kwamba chama kinasonga mbele na tuhakikishe kwamba tunakuwa na chama ambacho chenye nguvu. Mimi nilipoingia madarakani nilikuta wanachama wako 390, lakini mpaka sasa hivi tuna wanachama 15,600 na muda wa kusajili wanachama ni kwa muda wa miaka mitatu, na tunajitahidi kwamba kwa muda wa miaka mitatu tutakuwa na wanachama zaidi ya milioni 4. Sisi hatujakaa, baada ya kumaliza uchaguzi hatujakaa mkutano mkuu. Ndio mkutano wangu wa kwanza mkubwa. Tumefanya uchaguzi mwezi uliopita tarehe 8, na hivi sasa mwezi huu kesho kutwa tarehe 29, 26 tunakaa mkutano mkuu wa kwanza maalum wa chama kwa ajili ya kujadili mambo mahususi yanayogusa chama, ikiwemo kuhakikisha chama kinapata ustawi wa kutosha, kutoa maelekezo ya viongozi waliochaguliwa na mambo mengine mbalimbali mengine yatajitokeza.
Hili jambo nataka niwaambie waandishi wa habari, hili jambo la kuzua kila siku la kusema mgogoro wa wafugaji na wakulima. Unajua mgogoro ule haupo. Ule tunatengenezewa na wanasiasa. Wapo wanasiasa wengine wakiona tu kwamba ushawishi umekwisha, wanakwenda kutengeneza ushawishi wake kwa migogoro hiyo. Kwenda kuambia wakulima, unajua wafugaji, mimi nyinyi mkinipa kura naondoa hapa. Ndio chanzo cha mgogoro. Sasa unataka kumuondoa mtu ambaye amekaa kwenye eneo lake miaka yote. Ndio shida hiyo. Kwa hiyo lakini kama sisi wenyewe wafugaji tukikaa na wakulima, mbona mna mgogoro? Kwa sababu mkulima ndio huyo huyo na mfugaji ndio huyo huyo. Kwa hiyo hii migogoro hii mimi nataka niwaambie umma, anatengenezwa na wanasiasa. Tunataka tuambie wanasiasa tuacheni sisi tushughulike na mifugo.